Mwalimu Peter Mokaya aliyetangazwa mwalimu bora zaidi duniani mwaka huu amelakiwa kwa shangwe na nderemo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta alipowasili alasiri ya leo. Na kama Makori Ongechi anavyotuarifu, Mwalimu Tabichi ameahidi kuendeleza juhudi zake za kusaidia jamii na kuijenga Kenya.
Saa 8 na dakika 33 mchana, Peter Mokaya alitua Nairobi kutoka Dubai. Mara hii si kama mwalimu tu wa fisikia na hisabati, bali sasa akiwa na taji la mwalimu bora duniani mwaka huu. Na hapa akapokezwa makaribisho ya haiba kubwa, furaha yake isiweze kujificha.
I'm here to really testify that Africa as a continent has great people, and this not a win not just for me, it's not a win just for my school, Keriko Secondary, it is a victory for Kenya, for Africa, and for the whole world.
Ni makaribisho ambayo pia yalishuhudiwa na mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia, wabunge na viongozi kadhaa wakiwemo wawakilishi wa wakfu wa Viki uliomzawadi. Mwalimu Mokaya alituzwa mwalimu bora zaidi duniani, na mbali na kuteuliwa kuwa balozi wa wakfu wa Viki, Tabichi alipokezwa kima cha shilingi milioni 100 kama zawadi yake. Kama sio hadithi ya mcheza kwao hutuzwa, basi ni thibitisho kwamba chanda chema huvikwa pete. Mwalimu Mokaya anaashiria kwamba atatumia pesa alizozipata katika kuimarisha matakwa ya wanafunzi na kuinua jamii anapotoka. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.